Tuntufye, Tuntufye, we Tuntufye,
Nakusikia bwana.
We Tuntufye, Njoo kwanza hapo we Tuntufye.
Ah, bwana mama.
Hivi Tuntufye, mimi nakuita unanionaje kwanza?
Sikuwa nasikia au?
Kwa hiyo mimi nikikuita unasema eti si nilikuwa nakusikia au? Si ndio eh? Aya, utaki, subiria kwanza. Aya, chukua hela ukanunue nyanya chungu.
Staki.
Chukua hela ukanunue nyanya chungu tukakupika ukale.
Staki.
Tuntufye, kila kitu utaki. Utaki na hiki. Aya, nimeweka hela. Aya, nenda kaoge tuka ukalale.
Staki.
Tuntufye, nenda kaoge ukalale.
Staki.
Utaki. Sasa subiri nikuoneshe.
Alo. Alo shoga yangu, na kitu mwenzako nataka nikwambie.
Esther.
Shoga yangu, kwanza tuachane na hayo. Unamjua yule mama Tuntufye yule? Mwanae mwizi balaa, yani akija kwako kama mboga funika, kama ubwabwa funika, hata hiyo remote ya TV ficha. Yaani ukimwingiza tu kwake, ukitoka kidogo unakuta nyumba safi, hamna hata kitu.
Shake body body.
Shoga yangu, najua tena yule mtu mwizi.
Ile si mama jana kanisemea kwamba nimeiba mboga kwao.
Shoga yangu, najua tena, yani yule mtoto yule, ngoja siku likamate ndo lielewe.
Subiri nionyeshe.
Mshoga yangu, kata simu. Wewe Tuntufye wewe, nimekufanya nini mimi? Ngoja kwanza niweke simu chini. Nimekufanya nini mimi?
Yaani wewe umbea wote huo umeenda kusema una hata kazi za kufanya, acha umbea. Dada zima kazi umbea.
Ah, kwanza njoo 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 njoo. Njoo. Wewe mtoto una akili?
Ndio na akili.
Kichokufanya kote huko hujaona marafiki zako wa kuwapiga ndio uje kunipiga mimi inakuhusu? Kwanza jana nimekusemea kwa mama yako umeiba mboga kwa watu. Leo nazidisha chumvi na kupiga mbele ya mama yako ili akitoka mimi afuate mama yako kuzibua afu tuone. Na kushika patani kwa mama yako.
We niache.
Ah, ngoja nichukue fimbo nikuoneshe jinsi ya kuchapa na kuchapa mbele ya mama yako. Bahati yako fimbo hamna, ningekuonyesha.
Nakwambia wewe Selengo mwanangu miayusho.
Mimi miayusho vipi? Wewe ndo miayusho.
Jana We kama nani?
Nyie acheni kupigana hapo. Mimi mwenzenu acheni kupigana.
Toka hapa funyie wote nitawachanganya sasa hivi.
Jaribu wewe mwanangu, wewe ndo. Wewe miayusho wewe. Nimekwambia daftari umeninyima au sio?
Ndio nimekunyima, wewe una akili zako.
Ah, wewe miayusho.
Basi toka hapa.
Acheni kupigana.
We kama nani?
Wewe mdogo kwetu.
Toka hapa, mambo ya kuhusu.
Nimekuja tu kwa amani. Naomba tucheze.
Sisi tunacheza hapa.
Tucheze na watoto wadogo.
Toka.
Toka hapa.
Ah, mnaanza kunipanda kichwani eh?
Ndio tunakupanda.
Mnanipanda kichwani.
Ndio.
Afu nyie.
Nini?
Nyie wote hapa watatu hapa amkai hapa. Mnaona hapa amkai. Mmesikia?
Udogo anatadharau.
Eti anapigana tembo.
Kaone haka.
Anapiga tembo kwa mende.
Alafu nyie.
We Tuntufye vipi, mbona unalia?
Amenipiga.
Na ukomi, maana nimekwambia usitoke hapo nimekutuma ukaniona mimi sijui nani. Ah, nimekuandalia chakula, nenda ukale.
Mama nishamaliza kula.
Kwa mimi ndo nikutolee vyombo.
Ndio.
Mimi ndo nikutolee vyombo Tuntufye.
Ndio.
Ah? Mimi ndo nikutolee vyombo eh?
Ndio.
Nikuonyeshe wewe mtoto wewe. Haya, mtoe vyombo hapo.
Kwanza. Ukitaka toa, ukitaka acha.
Kisa maliza kula eh. Haya.
Tuntufye. Tuntufye.
Nini bwana? Nikisimama hapa uongee kitu cha maana, sio kuba zako za zamani.
Tuntufye rafiki yangu, mbona sasa hivi umebadilika?
Nimebadilika, nimekuwa rangi gani kwanza?
Tuntufye, mbona sasa hivi siko ni shule kanisani?
Afu mtoto acha shobo eh?
Umesikia eh? Shobo tu.
Tuntufye.
Tuntufye jina langu haulijui?
Tuntufye, sijakuuliza kwa ubaya lakini.
Ubaya ubwela.
Tuntufye, ulikuwa unafanya nini mtaani?
Shida yako?
Mi mwalimu wako unanijibisha hivyo?
Ndio.
Mi sina kuuliza. Yaani rafiki yako anakuuliza kuhusu shule, masomo yako, ujue kabisa wewe unafeli, hauendi kanisani, bado unamjibisha kama mnalingana.
Rafiki gani alionao? Rafiki gani? Kwanza ana shobo. Umesikia mwalimu? Ukome kunifuatilia.
Tuntufye, ngoja nikupeleke kwa mama yako.
Mwalimu niache. Niache. Niache.
Odi.
Niache.
Mama Tuntufye, mimi ni mwalimu wake huyu mtoto Tuntufye, nimemleta kwa sababu nimemkuta mtaani anagombana na rafiki zake, yaani shule anafeli, rafiki zake anamuuliza kuhusu kanisani, yaani anamjibisha vibaya.
Mimi mwenyewe nishachoka mwalimu. Huyu mtoto kila siku yeye kupigana na watu. Mara katoka huko kapigwa na watu karudi nyumbani analia. Mara wewe tena unamleta akagombana na watu. Yaani hata sielewi, tusaidiane tu.
Odi.
Karibu.
Samahani za saizi.
Salama.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Sisi ni watumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu Kapoe na wewe mwenzangu ni mtumishi wa Mungu Tulikuwa tunapita hapa tukasikia kuna malumbano.
Si kitu.
Tungependa kujua tatizo ni nini?
Tatizo ni huyu hapa mtoto. Huyu mtoto ni mtundu, niseme ukweli. Ni mtundu mtundu, tena mtundu hasa. Katoka huko kapigana na wenzake, mara kajibishana na wenzake mpaka mwalimu kamleta hapa.
Anaitwa nani?
Tuntufye.
Tuntufye, kwani mbona unasumbua wazazi wako? Mama Tuntufye, umeokoka?
Kiukweli hatujaokoka.
Ukiokoka ukampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako, mambo yako atakwendea vizuri, mtoto wako atafanya vizuri shule na hata mtaani watu watampenda. Uko tayari kuokoka?
Ah, kiukweli mimi niko tayari. Kama hivyo tukiokoka tutabadilika, maana mtoto mwenyewe nishamchoka. Sijui ukoje, yani kila siku matukio. Mimi niko tayari mchungaji.
Tuntufye, ukiokoka wazazi wako watakupenda, shule utafanya vizuri na hata mtaani watakupenda na Mungu atakufanyia wepesi, meno yako ataota. Uko tayari kuokoka?
Mchungaji?
Ndio.
Kwa kweli niko tayari.
Basi naomba mpige magoti na salishe sala ya toba. Naomba mrudie kile ninachoenda kukisema. Baba, sema asante.
Baba, Tunasema asante
kwa kutuokoa kwa mwovu shetani.
Kwa kutuokoa kwa mwovu shetani.
Na pia tusamehe.
tunaomba Tunaomba tusamehe.
Kwa maana tulikuwa hatujui tulitendalo.
Kwa maana tulikuwa tujui tulitendalo.
Ukatutakase.
Ukatutakase.
Na ukatufanya wanao.
Na ukatufanya wanao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona kwenye hili igizo, kuna mtoto alikuwa anaitwa Tuntufye. Alikuwa ni matatizo shuleni, matatizo nyumbani, matatizo, ila baada ya kuombea alibadili tabia zake. Asanteni kwa kutuangalia.